Natamani tujadili kuhusu Simba yako. Unaionaje Simba yako kwa sasa hivi? Natamani kujua kuhusu usajili, nani angebaki, nani angetoka. Nitamani kukusia shabiki mkubwa kindakindaki Bwana Mandala.
Ya Simba yangu mpaka hapa tulipofikia sasa hivi, kwanza Simba sio mbovu.
Ndio.
Wala msitaki kutuaminisha kwamba eti Simba mbovu mtafute kichaka cha kujificha.
Ndio.
Sio kweli.
Ndio.
Simba ipo katika ujenzi. Na ujenzi wa Simba msimu uliopita tuliona upande wa wachezaji ambao hawafai.
Ndio.
Tuliwafukuza wachezaji tukaleta wachezaji wapya. Ukiangalia tulipata organization mapema kikosi kaa kizuri na tumefight, tumecheza finali ya kafu. Ila tunapofanya ujenzi wa kitu au ujenzi wa timu kuna maeneo tofauti tofauti. Kwa msimu huu tunaona upande wa leadership au upande wa uongozi ndio kwenye shida.
Ndio.
Kwa hiyo tunaomba tufanye operation upande wa uongozi ili kuitengeneza timu.
Ndio. Ndio.
Na tunaposema
Timu mpaka sasa hivi timu imejengwa ni muda gani mpaka sasa hivi? Maana umesema tunajenga timu.
timu tumeanza kujenga mwaka jana, ndio ujenzi umeanza.
Sio miaka mingapi iliyopita?
Rasmi tumeanza mwaka jana, maana tukatimua wachezaji wakati wachezaji wapya.
Ndio.
Huu msimu wa pili tunaendelea na ujenzi wa timu.
Ndio.
Ila msimu huu tunaona kwenye shida upande wa uongozi.
Ndio.
Sio kama tuna shida, ila viongozi mpaka sasa hivi tumekosa ubingwa mara 4 mfululizo.
Ndio.
Tumefungwa na Yanga mara 5 mfululizo.
Ndio.
Kwa hiyo sio kama viongozi wabaya, viongozi wazuri, wameongoza vizuri, tumecheza finali. Ila hawana tena mawazo mapya wanaweza wakatugea sisi. Hawana tena jipya. Kwa hiyo tunataka wapishe waje viongozi wapya. Na tunapongelea viongozi tunaongelea upande wa wanachama, upande mwenyekiti upande wa wanachama.
Ndio. Kwa hiyo mpaka sasa hivi Mandala, viongozi wamefeli, viongozi wamefaulu.
Hawezi kusema amefeli amefaulu, ila tunatengeneza timu. Na yani viongozi hawana tena mawazo mapya ya kutujengea timu yetu.
Jibu sahihi ni lipi sasa hapo? Kwa tuseme viongozi wamefeli.
Yani hawana mawazo mapya, naelewa hawana mawazo mapya. Ukisema amefeli tu amekosea kwa sababu amefikisha timu finali, lakini hawana tena mawazo mapya. Wapishe, na kupisha sio ujinga. Kupisha ni moja ya kuleta maendeleo, si ndio?
Ni kwamba wajiuzuru.
Hasa wajiuzuru. Watoka, yani sisi kiufupi msimu unavyoanza tunataka tuwe na mwenyekiti mpya. Hayo maoni tunatoa si mashabiki.
Ndio. Ndio.
Maana ukimsikiliza Mangungu anakuambia sehemu rasmi ya kutoa maoni ni kwenye mkutano mkuu, sijui mkutane. Sisi tunajua tukitaka mkutano mkuu ni sehemu katiba itatetea. Ndio maana tunatia hii pressure viongozi wajue mashabiki tunataka nini.
Sawa, tukienda kwenye kikosi chako, unahisi ni mchezaji gani aliyefaulu, mchezaji gani amefeli, na yupi angebaki na yupi angeondoka?
Wote wamefaulu, ila kuna sehemu za kuongezea watu.
Ili mchezaji aonekane amefaulu ni kuisaidia timu yake kuchukua ubingwa.
Kama sehemu
Mimi naamini hivyo.
unaweza ukasema namba 10 kafeli, lakini pia namba zinakuhukumu. Ana namba kubwa kuliko mchezaji wote hapa kwenye ligi kuu.
Sawa, kwa namba 10 amefaulu. Mwingine aliyefaulu?
Yaani nielewe, nimekwambia wachezaji wa kuongezewa, hauwezi kusema mchezaji kafaulu au kafeli. Ila kuna baadhi ya maeneo kuna watu watakuwa waongezwe. Kama namba 9 atakuwa aongezwe.
Namba 9 ni Ateba na Mukwala.
Namba 10 aongezwe mtu.
Twende taratibu sasa. Namba 9 ni Ateba na Mukwala. Kwa hiyo wamefaulu, wamefeli.
Usilazimishe kufaulu au kufeli. Nimekwambia kunahitajika watu waongezwe. Yaani namba hata wewe mwandishi nakujua ni Yanga.
Kwa hiyo wabaki, ina maana
Hata upande wako pale Yanga kuna watu sio kama wamefeli. Ila watu kuna sema watu waongezewe. Watu waongezewe.
ndio.
Umeona? Sehemu ya Ateba ongezwe mtu, sehemu ya Ahoua ongezwe mtu, sehemu ya beki wa katikati ongezwe mtu.
Mpanzu, sehemu ya Mpanzu.
Yaani ndio maana yetu. Mpanzu hatari.
Mpanzu hatari.
Mtu kalamba nyasi wewe hujaona siku ile imepigwa hapa, nondo hii hapa, nguzo hii imepita hapa, Mpanzu.
Na kuna kwenye bango lakini yeye ndo anaonekana amelamba nyasi.
Sawa, hamna shida. Lakini ndio hivyo.
Ndio.
Ndugu wa Tanzania, Bwigane TV, wanangu, wataalamu, Simba ipo katika ujenzi, na ujenzi msimu huu tunajenga upande wa viongozi, upande wa wanachama.
Ndio. Sasa na mwaka wa pili Simba inafanya ujenzi wa timu.
Kwani Yanga imejengwa misimu mingapi Yanga?
Oh, kumbe Simba inamwiga Yanga.
Yanga imejengwa misimu mitatu. Wanne ndio wanakuja kuchukua ubingwa. Kutengeneza timu ya Masiara.
Oh.
Wamefukuza kina Mchunga, wameona mjua Mchunga atakachomwa nyumba moto.
Sio rahisi kumjua sababu mimi sio Yanga.
Timu nisikilize. Timu kujenga watakao jenga maeneo mengi. Ikitokea upande wa wachezaji kama wanafeli, fukuza.
Kwa hiyo unaona nani afukuzwe?
Imetokea viongozi wamefeli, fukuza.
Nani afukuzwe unaona?
Mashabiki wamefeli, fukuza.
Wewe si mshabiki kindakindaki. Wewe unaona nani afukuzwe baba?
Nimekwambia upande wa viongozi, upande wa wanachama ambao wanajulikana. Upande wa wanachama imetosha. Sio kama amefanya vibaya, amefanya vizuri, wamepeleka timu vizuri.
Kwa hiyo viongozi ndo watoke na sio wachezaji.
Viongozi, kuna baadhi ya viongozi wametufelisha.
Kwenye usajili nani abaki, nani aingie hapo unahisi yani?
Nimekwambia kuna watu watakuwa waongezwe.
Kama kutoka kwenye kutoka hujaona kutoka. Kwa kile kile kikosi waongezee tu watu.
Watu waongezwe.
Ila wasitoke mtu yoyote kwenye Simba.
Watu waongezwe. Watu waongezwe baba.
Sasa wachezaji si wanaingia na kutoka. Kwa hiyo hapo hujaona ambaye mchezaji gani wa kutoka hivi?
Ateba anatoka.
Ateba wa kwanza, wa pili.
Watu waongezwe.
Ateba na magoli 12 nadhani.
Atupishe.
Striker mwenye goli 12 atoke.
Atupishe.
Sawa, anabaki Ahoua.
Ateba anatoka
Mwingine wa kutoka nani?
pale.